Mimi naitwa Dr. Mwandulami, mkazi wa mkoa wa Njombe, kijiji cha Itunduma. Mimi nimeamua kulijenga kaburi hili kwa makusudi kwamba jina langu lisipotee na sehemu hii iwe kama sehemu ya utalii huko mbele mimi nikishapoteza maisha. Kwa nimeandaa kaburi hili ambalo kaburi hili litahifadhi miili ya watu wanne, mimi pamoja na wake zangu watatu. Lakini kaburi hili unavyoliona hapa juu, si hapa sehemu ya mazishi. Hapa ni sehemu ya mapokezi na sehemu ya reception. Lakini ukitaka kupata sehemu za maziko, manake unatakiwa kushuka chini, unatembea masafa kiasi, ndio unakwenda kukuta sehemu ya mazishi huko, ambazo kaburi zitakuwa hewani, haziwezi kuchimbwa kwenda chini, zitakuwa za kuslide, ambazo tunaagiza Sweden, zitachongwa Sweden kaburi hizo zote nne. Kwa zitafungwa juu, ambazo zitaendeshwa kwa umeme. Ukibonya batani manake itafunguka, alafu utauona mwili wangu ukiwa ndani ya kioo. Kwa hiyo maana nimetengeneza kwa namna hiyo, manake baadaye mimi ni mtu ambaye ni mhangaikaji sana. Nimeona ni vizuri kumbukumbu ya watoto wangu, wajukuu zangu huko mbele waje wajue Dr. Mwandulami alikuwaje na alifanya shughuli gani Tanzania. Ndio maana yangu. Sasa unapopaona ni sehemu ya reception, ambapo ukifika hapa yatafanyika mapokezi. Yakishafanyika mapokezi, ndio sasa unaelekezwa sehemu hiyo sasa ambayo njia ya kuelekea kwenye maziko. Sasa ndio unashuka chini, unapiga ngazi, unashuka chini sasa, kwa maana sehemu sasa unaelekea sehemu ya maziko. Hii ni njia ambayo tunaelekea sasa sehemu ya maziko. Ni masafa kidogo toka tulikotoka. Hili eneo sasa ndio sehemu ya maziko. Tuko chini sasa. Hapa tuko chini sasa sehemu ya maziko. Hapa takuwa na kaburi mbili kama mnavyoona mwanga juu kule. Sasa kule ni juu, hapa ndio chini, tuko chini sasa. Kwa hiyo eneo hili hapa patakuwa na kaburi mbili ya wake zangu wawili. Wakati huo mimi nitakuwa huku tena mbele ambako nitakuwa mimi na mke wangu mkubwa. Eneo hili hapa ni giza kidogo. Eneo hili ndio eneo lenyewe sasa la maziko. Sasa tuko chini hapa sasa, kama mnavyoona, hii ni kaburi kubwa, lina ukubwa kama wa hatua 70, kama mita 70 hivi, mita 70 kwa 70 kwa juu huko majengo yako na chini hapa ni eneo kubwa sana. Kwa hiyo hapa sasa tunaandaa kuanza kufanya finishing. Tulikuwa tunaendelea na ujenzi, lakini sasa tunataka tuanze finishing sasa. Tuangalie material ambayo yanaweza kwenda miaka mingi mbele. Tumeacha kwa makusudi kwamba tuangalie material gani yanayokuja kwa sasa ambayo yanaweza kwenda miaka labda 100 yakiwa kwenye ndani ya fashion.